Show, show, busy. Show, show, show busy. Show, show, show busy. Show, show, show busy. Kipindi Jumatatu tu Ijumaa. Pata bali zote za mastaa. Muda ni saa 1 na ni saa. Show.
Tushikane tugandane kama nyota na anga, paka kukutana na wewe Mola kapanga. Tupendane tugandane paka kiama, moyo kwako nshabwaga mazima shazama. Roho yangu mama, wendo wangu changama, usijifiche mbona, vipicha picha mbona shakuposti sana. Tuwakomeshe TikTok tena, vikopa kopa baby vishamiri sana. I love you, I love you, I love you, I love you babe. Nataka niwe nawe milele, nataka tupendane milele, nataka niwe nawe milele milele, nataka tupendane na wewe, na wewe, oh baby.
Bwana, umetoka kuisikiliza live ngoma inaitwa Milele na ni brand new song. Kwa mara ya kwanza imekuwa ni exclusive kupitia kwenye Showbiz, umepata kuisikiliza. And so far pia utapata kuiona kwa mara ya kwanza. Mimi naitwa Saleh Classic, lakini pia ambaye amehusika kwa namna moja ama nyingine katika ngoma hiyo ambayo umetoka kuisikiliza anaitwa Chris Lunda. Behind the camera Ahmed Uwezo. Kuna mengi ambayo tunatamani kuyafahamu kutoka kwake na ndio maana tuko naye leo kwenye exclusive ndani ya Showbiz. Lakini kubwa zaidi kuja kuitambulisha ngoma yake mpya ya video ya ngoma ambayo inaitwa Milele. Lunda, kama kawa, uko vizuri?
Inakuwaje mzee? Shwari. Upo mwanangu?
Milele ni kwamba milele yani mnaishi naye ama milele ni nini?
Mm. Of course, ni nyumba ya mapenzi.
Aha.
Nyumba ya mapenzi, it's more of vows. Unajua yale maagano yale maahadi ya kutaka kuishi na huyo mwenza wako milele, kutamani kuishi naye milele kama ingekuwa kuna umilele huo kuishi duniani. Kwa ni katika namna ya kuonesha kwamba hutamani kuachana na yule mwanamke. So ni ngoma ya mapenzi ambayo inahusiana hasa kwenye muunganiko wa watu wawili.
Naamini kuna wasanii ambao ni wafuasi wako maybe wamekutangulia au hata kama hawajakutangulia wako nyuma, lakini nao pia wafuasi wa kupenda muziki wa live. Hebu nitajie top 3 ya wasanii wa kiume wa Bongo ambao wewe wakiimba live wanakukosha sana.
Bwana, ile ni kazi ngumu sana kwa sababu
Najua wako wengi, lakini nitajie tu top 3 ya wasanii ambao wanakukosha.
unajua nini Bwana Saleh? Mimi nimefanya kazi na wasanii wengi wengi sana ambao wao wasanii wengine kuna watu hawajapata nafasi hata kuwasikia wakiimba live, lakini mimi nimepata nafasi ya kuwasikia mara nyingi, kukaa nao kwenye mazoezi, unanielewa, wakafanya kazi na mimi nikawa excited na kusema like wow, mimi I never knew kwamba huyu jamaa anaweza akafanya kitu hichi.
Okay.
Kwa hiyo najikuta na list kubwa, lakini ningesema tu labda nitaje list ambao at least nimeshaifanya hata nao kazi kwenye live nikiwa nao pamoja, ambao nimekuwa nikienjoy muziki yao. Nimeshafanya kazi na FDQ, umeona, piga live zinakuwa za hatari sana.
Okay.
Nimeshafanya kazi na Alikiba, piga live au nimefanya nao kazi, piga live na Alikiba, nimepiga live na G Wala Wala Jinako, nimepiga live na Aslay katika majukwaa mbalimbali, nimepiga live na Nandy katika majukwaa mbalimbali, wengine nimeimba nao katika baadhi ya shughuli, nimepiga live pamoja na Abby Chams, nimepiga live na Maua Sama, nimepiga live na Narudi katika majukwaa, either kama back vocal, either kama mpiga kinanda.
Okay.
Ni wengi, nikaanza kutaja list yao ni watu wengi sana, kwa sababu nimekuwa katika mfuniko kwa muda mrefu kidogo.
Na umenikumbusha hapo hapo katika wakati umetaja orodha ya wasanii ulivyomtaja Nandy. Juzi katika mitandao ya kijamii kuna video clip ambayo ni kwa ambayo ameona nadhani atakuwa anaelewa ninachokizungumza, lakini kwa ambaye maybe ambaye hajaona, ilikuwa ni video ambayo anaonekana Nandy anafanya makeup akiwa yupo kwenye dressing table, akawa anatoa story yake jinsi alivyoanza, kwamba alikuwa anasoma na alikuwa na kipaji chake, alienda THT. Kuna baadhi ya msanii aliuliza anajua kuimba, lakini katika watu ambao aliwataja pia aligusia Chris. Kwa watu ambao wanakufahamu wewe, wako karibu na wewe, watu ambao wako karibu na Nandy wanaelewa kwamba Chris aliyezungumziwa ni Chris wewe, lakini kwa walio mbali hawezi kujua ni Chris gani. Ningependa kufahamu ile moment ya jinsi ambavyo alivyokuja Nandy THT, lakini pia kuna kitu alikizungumza akasema kwamba wewe pia ndiye uliyemshawishi, yani alimtaja huyo Chris kwamba ndiye aliyemshawishi kwenda kushindana kwenye mashindano ya Techno, lakini pia wakati huo huo ndiye ambaye asubuhi ya siku ya mashindano Chris alimpigia simu akawa hapokei, mpaka huyo Chris akadiriki kumfuata kwao ili akamchukue waende kwenye mashindano na wakapanda bodaboda mshikaki. Na mimi kwa ambaye amewahi kuona hiyo clip atakuwa anaelewa ninachokizungumza, lakini kwa ambaye labda maybe hajaona, tunaweza tukaangalia kidogo then uje kutupa tu hiyo picha, yani ilikuwaje, kwa sababu ni story ambayo ilikuwa inahamasisha.
Showbiz.
Jamani, hapa nina ka meeting kangu kajioni, niko nchi za watu. Kanasema hapa ninavyojitahidi kupaka ka makeup kangu simple hapa ka uongo na kweli. Ikanikumbusha mbali sana. Nimekumbuka vitu vingi sana vya zamani. Kabla sijaenda mbele, nikaelezea situation ambayo nataka kuielezea kwa sababu kuna watu ambao natamani kuwashukuru hapa walinisaidia kiukweli. Hasa katika kurekodi kwangu, kipindi ambacho na rekodi katika kurekodi kwangu, watu walikuwa wakisikia muziki yangu wanasikia, ah, huyu ni nani? Muziki mzuri lakini kisauti cha kitoto. Ilikuwa sipendi kuambiwa nina sauti cha kitoto. Solution yangu nikaambiwa lazima uimbe band, at least ukiwa unafanya band sauti inakuwa iko strong, utapata sauti ambayo unaitaka. Nikatafuta band, shout out to Banana Zorro, akanipokea kwenye bendi yake. Nikaanza pale kufanya mazoezi, nafanya mazoezi ya bendi, wakaniajiri kabisa, wakawa wananilipa na pesa kwa Banana Zorro pale. Nikawa nafanya bendi pale kwa Banana Zorro. Fanya bendi sana pale karibia miaka miwili. Sasa ule mwaka wa pili, akaja kijana anaitwa Chris. Umeona? Alipokuja kijana anaitwa Chris, he was so charming tu kama rafiki na nini. Akasikia mashindano. Akasikia mashindano, kuna mashindano ya Techno on the Stage ambao ndio yao tulienda ya Nigeria. Sasa akawa ananiambia, naona Chris mbona kama ana mambo mengi, ananiambia vitu ambavyo mimi sina interest navyo. Nandy, kuna mashindano ya Techno on the Stage yametangazwa, let's go ukajaribu. Nikamwambia mambo ya mashindano siyawezi ndugu yangu, nenda kufanya mwenyewe. Hapana, huwezi jua, twende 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 twende. Nikamwambia basi kesho tukishamaliza kazi hapa, kesho utanipigia tuone kama nitaweza kunyanyuka asubuhi ili twende. Maana kweli kesho nikajua labda anatania tumetoka late kwenye kazi, labda anatania kesho atakausha, tujiandae kwa ajili ya usiku kwenda kufanya kazi. Nashangaa masimu asubuhi, kru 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 kru. Nini? Sipokei. Akanifuata hadi nyumbani maskini. Mtoto watu akanifuata hadi kwetu nyumbani kuja kugonga. Jamani, amsheni Nandy, tuna miadi ya kwenda mahali. Basi nikaamshwa, tukapanda kwenye bodaboda mishkaki. Mishkaki mimi na yeye tunaenda kwenye mashindano ya Techno on the Stage. Tumeondoka wenyewe hadi eneo la tukio, tumefika, amekuta watu wengi wamefika pale tangia asubuhi, sisi tumechelewa. Na bahati nzuri kweli Mungu alivyokuwa ajabu, majaji walikuwa bado hawajafika eneo la tukio. Kwa wakawa tu wanatusubiria, sisi tulikuwa tunawasubiria wao. Lakini tumefika pale tumekutana na wasanii, yani wasanii wako busy, wengine wanapiga magitaa, wengine sio wanafanya nini, wanakuogopesha, wanaona nitatoboa kweli kwenda Nigeria hapa. Namwambia hapa hatuwezi kushinda, anambia mnajiamini. Akasema hapa majaji wakija hapa, ufundi wa kuimba unakaa pembeni, hapa naika ufundi wa confidence. Basi watu wakaanza kuchambuliwa chambuliwa chambuliwa chambuliwa, watu wanachambuliwa we mpaka tukabaki top 5. Uwezo mimi katika top 5 na mimi nilikuwepo, wasichana watatu, wavulana wawili.
Mimi msichana mmoja na Zuchu naye alikuwepo kwenye competition nikapita. Na sio kwamba eti mimi nilipofika pale nilikuwa najua sana kuimba au kwamba eti nilikuwa mbaya sana kuimba, hapana. Confidence ndio ilionifanya. Yaani niliposimama pale nilipokuwa naimba ni kama vile I'm a star. My dad like, yes girl, you can do it. Confidence yangu ndio ilionifanya nipite. Lakini pia cha kusikitisha, au labda niseme kitu ambacho Mungu, mipango ya Mungu huwa hauwezi kuelewa, yani inatokeaje. Yule rafiki yangu hakushinda kabisa, hakufika hata top 10. Hata top 10 hakufika, maskini ya Mungu. Mimi ndo nikafika top 5, nikafika hadi top 3, mpaka tukawa watano kwenda huko tunakwenda kuchaguliwa kwenda Nigeria. Confidence yangu ndio ilionibeba pale nikapita. Japokuwa kulikuwa kuna watu wengi wanaweza kuimba, wanaweza kufanya, wanapiga mavyombo, manini, nadhani najua watu ambao wako talented ni wengi sana. Basi nikachaguliwa kuondoka. Nilikuwa niko so excited muda huo usiku, yani akajaisha bado. Naombeni niwahi. Nikirudi nikiwa natoa makeup hapo. Sitaacha hivi hivi. Nitaendelea na kaka story. Guys, nitaendelea nako. What do you think about the makeup? Anyway, I'm not good like ndio hivyo. Bye bye. Narudi jamani kuendelea na story kangu.
Showbiz.
Mambo vipi? Jamani, tunaendelea na story yetu. Najua feedback zilikuwa ni nyingi hapo, Nandy, hujatoka bado kwenye kikao, hujatoka. Jamani, vitu ni vingi, nchi za watu hizi. Kwa hiyo tuliishia wapi? Tuliishia nichague moja, kwenda kufanya mtihani au kwenda kupambania ndoto zangu. Kiukweli kutoka moyoni nilienda Nigeria. Niliondoka, sikufanya mtihani hata mmoja. Siwashauri kwamba watu wengine waache wasifanye mtihani. Mimi binafsi nilikuwa na matatizo yangu kibao ya kifamilia, ikanibidi tu niende kuipambania hiyo ndoto yangu, na nikiamini kwamba elimu haina mwisho. Ningerudi ningeendelea kusoma, japokuwa nilitekwa kidogo na muziki. So ikawa hivi, nikakaa nikajishauri, sikumshauri mtu yoyote nyumbani, yeyote yule sikumshauri mtu yoyote yule, sikumshauri nyumbani. Nikapeleka pasipoti yangu sha, nikaondoka Nigeria. Wanafunzi wenzangu walikuwa wananishangaa, mama yangu alikuwa anaongea kupita kiasi, dada yangu kaninunia. Lakini nikasema baada kama wiki mbili wakianza kuniona kwenye kideo watanielewa. Basi guys, nikaendelea zangu pale, nimeenda Nigeria, hatujui ili wala lile. Tukakutana na wenzetu, ilikuwa ni furaha, lakini ilikuwa ni kitu cha stress. Hakuna kitu kigumu kama mashindano. Kujua kwamba hapa napambania hela, hakuna kitu kigumu kama hicho. Nilijifunza vitu vingi sana kwa sababu tulikuwa nchi ziko tatu, Nigeria, Tanzania na Wakenya. Nilikutana na marafiki wengi kama hivyo nilivyokutana na majaji yani Alade, alikuwa Beyonce wa Sauti Sol, alikuwa na jaji mwingine nimemsahau, ni rapper wa Nigeria. Tulivyofika pale tukaanza kuambiwa tuanze kufanya rehearsal. Not remind you, hapa tunaimba Kiingereza. Na Kiingereza kukiimba unaangalia, kwa sababu ni kama techno on the stage, ni kama karaoke. Ukiwa unaimba huku unaangalia zile lyrics zinazopita za Kiingereza, we kuweza. Nikasema tena hapa kitakachonifanya nishinde sio kukariri maneno ya Kiingereza, ni confidence. Basi nakwambia niko busy kwenye nini ya kwanza, nini shindano ya kwanza hapo ndo nimeenda nyimbo ya Bruno Mars, Easy go, easy go, si, nini, nini. Naimba nakwambia na confidence zote, hadi majaji wenyewe akaniambia wow, una confidence, you are a star, si nini nini. Nikasema yes, huu ndo mwendo huu, lakini maneno nayamumunya vipi? Hayo maneno ya Kiingereza nayamumunya vipi? Basi tumekaa karibia mwezi mzima tuko hapa na kina Zuchu na kina nani, watu kibao, tumekaa hapo hakuna siku hatulii. Unamwona mwenzio anatolewa, unaona jamani mimi ndo next. Unamwona mwenzio, hey, huyu mbona kama aliimba vizuri tukatolewa, mimi nitabakishwa kweli? Yaani tulikuwa ni pressure pressure pressure.
Huku nyumbani nimenuniwa, nikaanza kuongea na familia yangu walikuwa na sasa kuniona kwenye TV, nikamwambia mama, unajua 1 2 3 4 5. Alafu sasa imagine niko Nigeria, nakuja napiga simu, nyumbani kwenu wametolewa vitu. Unajua wazazi na vikoba. Nyumbani kwenu wametolewa vitu, si nini, mama anadaiwa, si nini. Ndio hapo ndo nikapata kama mama, angalia hela hatuna, umeelewa, vikoba unadaiwa. Mimi huku nikishinda, mshindi wa kwanza napata karibia milioni 60, kiwa wa pili nashinda karibia milioni 40 na kitu, nikiwa wa tatu nashinda karibia milioni 30 na kitu. Kwa niache nipambane, mimi nikirudi nitapata hela ya kikoba chako na nitapata na hela ada yangu ya kuendelea na chuo. Basi wakanipa blessing wote. Kwa hiyo nikapata nguvu ya kuendelea kufanya mashindano. Huku ule rafiki yangu ambaye yuko kwenye bendi ananitumia akiwa kwenye bendi, mwanangu pigana, pigana mwanangu utatoboa, si nini nini, naambia hamna shida, sikuangushi. Tukaenda tukaenda mpaka tukabaki top 5. Top 5, shindana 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 mpaka nikabaki Mtanzania peke yangu katika top 4, Mtanzania peke yangu. Kwa hapa natafuta mshindi wa kwanza, wa pili na watatu. Mungu mkubwa, nikawa mshindi wa pili, first runner up. Kiukweli nilifurahi sana sana sana. Na mashabiki wengi sana ambao hata mnasikiza hii story ambao walikuwa wananifuatia tangia kipindi hicho cha Techno on the Stage, walikuwa mko pamoja na mimi, mnajua journey yangu yote mpaka hapa nilipofikia. Nilivyorudi Tanzania, watu wengi wanajua nilikuwa kwenye labels tofauti tofauti, walikuwa wameniita, lakini at the end of the day nikaamua niingie THT, Tanzania House of Talent, nikakutana na wadau wengi wakanisaidia katika moja na mbili mpaka hapa nilipofikia.
Showbiz.
Kwa ambaye labda maybe alikuwa hajaona hii clip, ni clip ambayo amezungumza Nandy kama ambavyo umeona, lakini pia Chris ambaye amemtaja hapo, kwa watu ambao walikuwa karibu na Chris, kwa watu ambao tunafahamu pia ni Chris yeye. Maybe tunaweza tukapata story kwa sababu ni story ambayo inahamasisha kutaka kuifahamu, lakini pia hata alivyoendeleza part 2 hatukufikia mwisho. Labda tuanzie wewe na Nandy kwa mara ya kwanza mnaonana, ilikuwa wapi na nini ambacho kilisababisha muonane?
Aha, okay. Umenifanya nikumbuke vitu vya muda mrefu kidogo. I didn't expect this question actually. Na sijawahi ongelea vitu kama hivi sehemu yote. Nimefanya interview sehemu nyingi, lakini sijawahi kuzungumza hasa mazingira yangu mimi na Nandy. Okay. Sijui nianzie wapi sasa, lakini labda niseme kwamba mimi sijawahi kuwa na rafiki wa kike maishani mwangu.
Okay.
Sijawahi, wala sijawahi pia hata kuamini katika urafiki wa mwanamke na mwanaume, lakini nathubutu kusema Nandy alikuwa ni rafiki yangu wa karibu mno.
Okay.
Sijui niweke vipi, lakini unaweza ukanielewa labda nikikuelezea mawili matatu ambayo namna nilivyokutana naye na jinsi ambavyo imeenda paka umeona hiyo clip ambayo amezungumza kuhusiana na mimi. Of course I appreciate kama ameona kuna mchango ambao mimi nimeufanya mkubwa katika safari yake ya muziki, and I'm very proud kwa alipofika na mimi kuwepo kama alama katika maisha yake. Yes, Nandy mimi mara ya kwanza nimekutana naye mwaka 2015. 2015, ambapo katika hustle zangu za muziki, baada ya kufundisha muziki, nilipata nafasi ya kukutana na Banana Zorro. Ambao Banana Zorro aliniambia, bwana, yeye anapiga gitaa vizuri sana. Akaniambia, bwana Chris, nataka uwafundishe watoto wangu kupiga piano. Nikamwambia sawa, lakini bahati nzuri akanialika kwenye bendi yake na nikapata nafasi ya kuimba, na akaniambia kwamba unaweza ukaendelea wakati unaendelea kufanya vitu vingine, kwa sababu nilikuwa nasoma wakati huo chuo. Wakati unaendelea kusoma chuo unaweza ukaja hapo ukaendelea kupata experience na kujifunza mambo mawili matatu. Kwa shout out kwake kwa sababu amehusika sana katika kukuza kuimba live. So ya 2015 nimejiunga na bendi. Nilipojiunga na bendi ndipo nikakutana na Nandy kwa mara ya kwanza. Unajua mgeni ni mgeni.
Ndio.
Kwa hiyo sikuwa nimewazoea watu na sikuwa najua hata nani naweza nikaweza kuwa naye karibu zaidi ya Banana, lakini uzuri watu walikuwa vizuri. Nilikutana kina brother zangu kina Ismail, kina Nurweli na wengine wengi waimbaji ambao walikuwepo pale, kina Mtama, kina Sis, lakini pamoja alikuwepo na Nandy.
Mm.
Baada ya muda mchache basi sijui ilitokea nini, lakini tukajikuta tuko tumeshaumana. Tumeumana kwa maana imekuwa rahisi kuzungumza, imekuwa rahisi kuwa connected. Na uzuri tulikuwa ni vijana wadogo katika waimbaji, sisi ndio tulikuwa vijana wadogo. Kwa hiyo ilikuwa kidogo hata stories zetu zinaweza kuendana na tukapiga story vizuri.
Mm.
Na uzuri zaidi, mimi nilikuwa nasoma CBE na yeye pia alikuwa anasoma CBE.
Eh.
Kwa kidogo mambo yakawa kidogo tunaweza tukakaa pamoja na tukapiga story. Na kikubwa zaidi, mimi nilikuwa nakata bata na yeye pia alikuwa anakata bata.
Mhm. Eh. Eh.
Kwa hiyo ni jambo ambalo niseme ni sijui tunasema is it a coincidence au ni nini, lakini ni ikatukuta tu tuna share a lot, unaona tuna chemistry ya ajabu. Tukaanza kuwa marafiki. Tulipokuwa marafiki, tukifurahiana, tukipongezana, akikuwa kwenye stage akiimba, akirudi, bwana mwanangu umeubwa, au na mimi nikienda mwanangu umeubwa. Bwana vipi leo show wapi? Tunaenda show labda sehemu fulani, bwana tunatoka wote, tunapitiana. Huyo anaweza katoka nyumbani kwao akaja kwetu, tukitoka nyumbani kwetu huyo, au mimi nikatoka tukutana katikati.
Mhm.
Kwa hiyo ni mtu ambaye tulikuwa tuna urafiki mkubwa ambao watu wa Tabata wa mtaani kwetu walikuwa wanajua kwamba bwana wale watu ni marafiki.
Okay.
Hata wazazi wao, dada yake ni watu ambao walikuwa wananifahamu kama rafiki yake. Yaani mtu mwingine anaweza akaangalia kwa jicho lingine kwa sababu ya ukaribu wa udada wa kaka, lakini ni kwa sababu tulikuwa kweli tumeshibana kirafiki.
Mm. Mhm.
Na mimi nikarealize okay, kumbe kuna urafiki wa kati ya mwanamke na mwanaume. Kuweka story kuwa fupi kwa sababu maisha yangu mimi na yeye alikuwa ni sio muda mrefu sana tangu tulivyokutana, lakini yalikuwa ni tulikuwa kama ni watu ambao tumeshare vitu vingi kama watu ambao tumekutana miaka 10 iliyopita, kwa sababu ilikuwa ninapotoa mguu kwangu lazima na yeye ametoa mguu, lazima tuonane.
Mm.
Ana sehemu yake anaenda ambayo mimi hainihusu, nitaenda. Na sehemu yangu ambayo yeye haimuhusu ataenda.
That's right.
Wakati mwingine anakuja nyumbani, akija nyumbani mimi nipo na kinanda, tunaanza kuimba pale, tunafundishana pale, tunaimba na nini. Kwa hiyo tulikuwa tuna share moments nyingi pamoja katika mazingira tofauti. Na ukaribu ule ulikuwa ni very emotional to the extent tunaweza tukazungumza hata mambo yetu very personal, mambo yetu ya kifamilia baina yangu mimi na yeye, na tukiendelea kutiana moyo.
Mm. Mm.
Adding kwenye ile ambayo alizungumzia kuhusiana na mashindano ya Techno on the Stage,
Mm.
wiki moja kabla kuna kitu kilitokea kazini pale ambapo tulikuwa tunafanya.
Mm.
Nakumbuka akanifuata akawa analia sana.
Mhm.
Kanalia sana akijaribu kunielezea bwana hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Na mimi kama rafiki yake wa karibu na ni mtu ambaye namjali, ile jambo lilikuwa linanitouch. Na mimi mtoto wa kiume nikawa na nafasi ya kusema okay bwana, haya ni mapito tu unapitia, nalia sana.
Mm.
Itafika wakati ambapo patikana njia tutafanya hivi na hivi, utainuka siku moja utakuwa na nini, tuendelee tukupambana. Namtia moyo, alikuwa analia sana one week before.
Mm.
It was a very emotional moment. Nadhani hata kama yeye anasikia anaweza akajaribu kukumbuka nikiwa nazungumza.
Mm. Mm.
So ile wiki moja kabla ya hiyo mimi kupata habari juu ya Techno on Stage, ilikuwa katika moment hiyo kidogo ya majonzi. Wanasema Waswahili, Mungu si athmani.
Ya thamani.
Ya, Sijui nilikuwa nazunguka wapi kwenye mitandao, nikaja kukutana na hiyo issue ya habari ya Techno on the Stage, na ilikuwa ni kitu ambacho sio very popular kwa sababu ni mashindano ambayo ilikuwa international, sio local. I don't know, lakini promotion yake sio promotion ambayo nahisi ilikuwa inaweza kuzagaa watu wakaisikia. Yeah. Kwa mimi nilipata bahati ya kuiona promotion kwamba bwana, kuna mashindano ya Techno on the Stage ambayo yatahitaji washiriki kutoka nchi mbalimbali. Walitaja baadhi pale Kenya, wakataja Tanzania, wakataja Nigeria, itakuwa inafanyika pia Nigeria. Umeona, kwa mimi nilivyoona ile, na kwa sababu naona tunapambania ndoto zetu za kuwa watu siku moja katika muziki, mtu pekee ambaye nilikuwa namfikiria kichwani ni Nandy pekee yake.
Nandy. Okay.
Why? She is my friend. She is my friend. She is my very, very, very big friend. Na ninajua kiu yake na anajua kiu yangu ya kutaka ku make it katika muziki. Kwa the moment I saw that post like bwana wanahitaji watu wa kushindania hiyo nafasi, nikawa nimemwazia yeye. Na nakumbuka siku hiyo tulikuwa na show maeneo ya Masaki. Kwa akili yangu yote tu nasema pana, nisimpigie simu, nikimpigia simu ataichukulia urahisi. Ngoja namfahamu.
Mm.
Ana kamsimamo kake fulani.
Mm.
Nikionana nitamwambia bwana, ndugu yangu, kuna hii opportunity.
Tamwambie
Na hii opportunity ni kesho, sio kwamba inakaa siku nyingi.
ni kesho.
Ni kesho ambayo inabidi tuende maeneo ya Posta Holiday Inn, ndio kutakuwa kuna audition pale ya kupata washiriki kutokea Tanzania.
Mm.
Kwa hiyo ndio nimefika pale kwenye kazi, ikawa ni usiku pale, nimekutana kama kawaida, nini, tuna enjoy, tuna fry, tuna smile,
Mhm.
Showbiz.
tuna enjoy, tuna smile. Nikamwita, nikamwambia ndugu yangu, kuna mashindano nimeona sehemu,
Mhm.
nadhani kuna nafasi ya kujaribu na kuona kwamba labda inawezekana ikawa ni njia moja wetu ya sisi wawili kufika somewhere. Kwa hiyo kuna mashindano yanaitwa Techno on the Stage, na ni international, sio mashindano local. Kwa hiyo jicho lake kidogo litaangaza eneo kubwa zaidi. Kwa jinsi ambavyo najua uwezo wetu, tunaweza kufanya jambo. Akaniambia kama alivyosema kwenye clip, akaniambia mimi mambo ya mashindano sifanyagi fanyagi haya, mimi sifanyi mambo ya mashindano.
Fanya. Eh.
Yeah, unaona? Sasa mimi nikifikiria namna ambavyo tunavyoishi, tunavyopambania ndoto za kuna nini, alafu mimi nilikuwa sijui na nini kitu moyoni, nikawa naona kama hichi kinaweza kiwa ni kitu, nikasema hapana, lazima niendelee kumconvince. Nikamsumbua sana usiku ule. Tuna kidogo akiimba kirudi, nampambisha kidogo, bwana hii itakuwa noma hii, ama shida itakuwa noma kama, lakini kama ananisikia, kama anisikia.
Mm.
Tuna moment nyingi za baridi ambayo nimepitia naye yeye, tukitoka kwenye show usiku, wakati mwingine inaweza kama mazingira ni mabovu, tunatoka tunaelekea, inabidi wakati mwingine nitoke nimsindikize hadi kwao, afu nikitoka kwao mimi nirudi nyumbani.
Mhm. Yeye anakaa Tabata gani hapo?
Yeye anakaa Tabata Kisukuru, mimi nakaa Tabata Liwiti. Kuna distance tu ya kutosha, ni distance tu ya kutosha, yaani ni mbali kwa mtu ambaye anaelewa maeneo ya Tabata, anaelewa.
Okay. Mm.
Kwa usiku kuna moment zinakuwa mazingira ni magumu ya kufanya kazi, mtoto wa kike, si unajua mimi mwanaume naweza nikakaza, lakini unaelewa mazingira ya nanili ya bendi na nini, ni mazingira mazuri, lakini mazingira ya usiku obviously is not safe kwa mtoto wa kike.
Yes. Yeah. Yeah. Sasa.
Mimi nikiwaza zile hustle, nikiwaza na last week she was crying like a baby kwamba bwana there's 1 2 3 sijui na nini, afu nilikuwa namtia moyo, afu namwambia habari ya mashindano, naona nakuwa nikasema hapana, mimi nitalisimamia hii mpaka aende kwenye mashindano.
Mm. Mm. Yeah.
Basi akanijibu just like a by the way, yani basi tuangalia tukimaliza kazi kesho tutajua tutafanyaje.
Tajua utafanyaje.
Yeah. Kwa hiyo it was just like that. Tumefanya show kama kawaida, tunatoka tuna kigali chetu kimoja hicho cha kuazima, sio cha kwetu, tunachiwaga mara moja kwa moja.
Mm. Eh.
Anakifahamu yeye.
Eh.
Gari fulani hivi, sitaki kuhitaji kidogodogo, cha rangi fulani hivi kinachata nyuma ya timu fulani.
Mm. Mm.
Tumeazima huko huko au kurudi nyumbani mimi nimeenda kwetu. Mimi nimetoka moja kwa moja kutoka Tabata na pikipiki hadi Holiday Inn.
Asubuhi.
Asubuhi mapema sana.
Mhm.
Kwa sababu ilibidi tufike mapema sana, walisema saa 1. Kwa mimi nilifika saa 12.
Mm.
Niko kuna na mind tumetoka kazini, labda show inaweza kaisha saa 7 saa 8. Unajua ulivyomaliza kidogo mnasubiri kidogo vibahasha. Baada ya vile vibahasha mnaweza mkatoka pale saa 9, sometimes saa 10, mpaka unafika nyumbani labda saa 11.
Mm.
Mimi nilikuwa nina hasira ya mafanikio. Kaamka mimi mapema nikaenda kule knowing kwamba huyu mtu tayari tushapanga appointment, atafika eneo la tukio.
Hiyo
Sasa kila nikiangalia hivi mimi nimefika pale, watu wamefika wengi, kanichanganya kwamba watu wako wengi. Ina maana hapa muda wote mambo yanaweza kaanza afu yeye hajafanya nini?
hajafika.
Hajafika. Mwanangu wa faida inakuaje? Yani haiwezekani.
Kwa hiyo na wewe ulienda pia kushiriki.
Mimi mwenyewe nilienda kushiriki.
Ah, okay. Mhm.
Mwanangu wa faida lazima chukua simu. Piga wewe.
Simu hashiki.
Pigia kweli Nandy bwana, simu ashiki. Nimepiga miss call nyingi, zinaweza kafika hata 12, 13.
Du.
Kachange upepo, piga kwa mama yake.
Mama anasemaje?
Mama, vipi mshikamoo mama? Marahaba, nani Chris, vipi bwana? Nandy nina miadi naye leo, tunasema tunaenda. Kaniambia amelala.
Hii.
Nikamwambia mama, muamshe.
Mhm.
Mama akaenda pale akampa simu. Napigia yuko baba vipi amka?
Mm.
Muda huku mambo yanaenda. Nimekata simu, nimebaki dakika 5, napiga simu tena kwa mama, mama anasema mfanya nini?
Mm.
Amelala.
Amelala.
Sema no. She was my friend. Huwezi kuelewa, lakini ni rafiki yangu wa karibu. So I'm a bit emotional kwa sababu najua. Kwa hiyo nikasema no, let me start off from here. Bora nitoke huko, hata kama nikichelewa basi tuchelewe wote.
Wote. Du.
Kwa sababu what if nikawepo pale alafu mimi nikaenda nikafanya alafu ikatokea mazingira yameenda, alafu kumbe yeye akiwepo na mimi nilimpelekea habari, alafu aone mimi nimeenda na nimemwacha, isingekuwa kitu kizuri.
Mm.
Naamini katika kamba ya nyuzi mbili sio rahisi kukatika. Kwa hiyo tukiwa wawili kuna namna itafanyika. So nikatoka Posta Holiday Inn, kamfuata, amka, kamsubiria, ameoga, amefanya vitu vyake. Haya, sometimes I was acting like her brother. Yani wakati mwingine sio tu kirafiki, kuna wakati mwingine nilikuwa naweza nikamfuata nafanya vitu vya ajabu ajabu, chochote kile na act like a brother, like hapana hii.
Mm.
Na kuna wakati alikuwa ananitambulisha kama kaka yake kwa watu wengi.
Mm.
Kwa pale nilikuwa bwana twende. Kweli anakana usingizi maskini ya Mungu, chapo kwenye pikipiki yao.
Du.
Nimerudi Holiday. Rudi nini pale mimi tayari confidence kubwa, niko na rafiki yangu, ninaye mtu kupiga naye story hapa na nini, watu wamekuja kama ulivyosema, watu na wengine tulikuwa tunawajua wabaya, wanajua kweli.
Mm.
Piga magitara na nini. Tukaanza. Naingia mimi na yeye tuko hapa na hapa. Yeye na sio alikuwa namba ngapi, lakini namba yake kitoka yake nahisi ni ya kwangu, nahisi sikumbuki vizuri. Tuko hapa na hapa. Naingia, mtu akitoka huku unamwangalia tu sura.
Mm.
Anaingia, mtu akitoka unamwangalia sura. Naingia, mtu akitoka. Basi kafika bwana zamu, sijui alianza yeye au nianza mimi. Mimi nilikuwa na kitete by that time.
Mm.
Nimeingia kwanza hapa nje tu sikuwa na nyimbo kichwani hasa ya kwenda kuimba. Yaani mpaka nafika pale sijui naimba nini. Nilivyoingia pale nikafanya a wrong choice of song. Kwa hiyo nikaimba nyimbo ambayo hata sina uwezo nao kuifanya kwa uzuri zaidi.
Du.
Kwa hiyo wakasema kwamba bwana, uchaguzi wa nyimbo umekuwa mbovu kidogo.
Kuangusha. Mm.
Basi I was very down, karudi.
Sikumbuki alianza nani, lakini napokumbuka alivyorudi rafiki yangu with a big smile, na mimi ndio moyo wangu ukawa na amani.
Amani.
Kumbuka vipi, wamesemaje? Akaniambia bwana, wamesema yes, yes, yes. Basi mimi I had a very big smile.
Mm. Mm.
Very, yani kama mimi ndio nimepewa yes pale.
Oh yeah.
Oh mwanangu wewe fresh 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 fresh. Na Nandy ukimsikia kwenye excitement zake mwenyewe utakaona alikuwa kembamba kembamba by that time.
Mm. Mm.
Basi yeye akawa amefurahi sana na mimi nikawa nimefurahi sana sana with a very pure heart.
Mm.
Mambo ya shule, Nandy inabidi ya quit shule kwa ajili ya hivyo.
Mhm.
Kanifuata, wewe vipi huku? Nikamwambia da mwanangu, hatuelewi. Nafasi zenyewe ndio hizi hapo. Unakwea pipa sio kitu kidogo.
Mm.
Kwa hiyo basi wakati mwingine profit kubwa inapatikana kwa riski kubwa. Kwa akatake risk ya kuondoka. Kama mwezi.
Na wakati mlipokuwa mko kule mlikuwa mnawasiliana?
Yani
Mm.
akiwa kule ananipigia simu huku kwa WhatsApp. Mimi namuuliza mwanangu inakuaje?
Mm.
Ananiambia Chris, vyakula pilipili sana. Mimi sijazoea.
Ah, Nigeria.
Anasema vyakula vinatoa vitu vya pilipili, alafu mimi sijazoea.
Yeah.
Na mama oya. Nampa maneno makali, unaelewa watoto wa kiume.
Mm.
In the black nampa oya kaza. Kaza. We kaza. Ikafikia hatua kuna watu nikawa najuana nao kule kabisa kwa sababu si ukaribu wangu na Nandy ulikuwa mkubwa.
Mm.
Kuna mtu alikuwa anaitwa Shapera. Kwa ilikuwa akipiga simu, hey, just say hi to my friends. Basi hey vipi, hey mimi dina. Huyu anawaambia bwana huyu mwanangu yuko TZ.
Mm. Mm.
Kulikuwa na mtu anaitwa Shapera na kuna mtu anaitwa Pasco Tikodi, sijui kama ni Mkenya.
Okay.
Basi kapambana na Nandy ana kipaji kweli kweli, yani ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa tangia wakati huo. Umeona? Kwa hiyo baada ya wakafanyiwa mchujo, wakapunguzwa watu, karudi Tanzania.
Mm.
Baada ya kurudi simu, mimi, wewe mwanangu umerudi, umerudi. Ta huyo
Kwa hiyo alivyorudi ndo alikuwa ameshika namba 2 tayari.
bado amerudi tu, amerudi ta huyo.
Bado hapo. Okay.
Niko naye nyumbani moja kwa moja. Oya, tunakaa sasa.
Mm.
Inakuwaje? Bwana ananielezea mazingira kule hivi na hivi na hivi na hivi, lakini mwanangu fresh. Natoa kinanda kangu kadogo pale, tunaweka pale, tuna enjoy, tunaimba.
Mhm.
Tunaimba, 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 furaha, furaha sana. Yaani furaha. Unajua urafiki wa mtoto wa kike na wa kiume haunaga wivu, unajua ile? Yaani inakuwa ni rahisi sana.
Onye kemo chai
To your eyes, I see.
my boo boo, yeah.
When I look into your
And I want you to know her.
I'm for real, baby, but I want you to know that.
Oh, for get I want.
Kwa alitakuwa waende tena, ameshapita kwenye mchujo, kwa ni kama anaenda kwenye finali sasa.
Anaenda tena.
Okay.
Kuweka story fupi, ngija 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 ngija, kafika tano bora.
Mhm.
Kufika tano bora, mimi nakumbuka sasa siku ile ya finali. Maana tunaijua tarehe. Umeme sijui ulikuwa umekatika home. Na ile na unajua DSTV ilikuwa sio kitu ambacho sehemu zote zinakuwa zinazo.
Maana.
Kwa nyumbani sasa umeme umekatika.
Mhm.
Kwa hiyo ilibidi tulitoka usiku, sikumbuki nilikuwa na nani, lakini ninachokumbuka nilikuwa na mama yake, nilikuwa na dada yake, sijui nilikuwa na kakaangu, sijui nilikuwa na nani.
Mm.
Tulikuwa tunatafuta sehemu ya haraka haraka kwenda kuangalia finali kwa sababu mimi nina hofu, naogopa
Kwenda kuangalia. Mm.
hapo, kwa sababu mshindi wa kwanza anakula kama dola, si dola 30,000, sio 40,000, hela nyingi, hela nyingi.
Mm.
Mshindi wa pili anakula kama kwa kitizitizi milioni 30 40, mshindi wa pili. Mshindi wa tatu kama milioni 20, 20 na kitu. Mimi roho na wakati tunaongea mwanangu, hata ukiwa mshindi wa tatu
Papa. Fresh.
Kwa sababu hiyo hela iko wapi?
Mm.
Unazungumzia milioni 20, milioni 30, huyu unaipatia wapi?
Hamna. Na kipindi hicho 2015.
Kipindi hicho. Kwa hiyo bana yuko wako watano sasa, inabidi wachuje. Wamechujwa, wamefika watatu. Walipofika watatu mimi kidogo nikafanya, lakini hatukupata sisi.
Pa. Hamkupata?
Hatukupata sehemu ya kuangalia.
Ah, hamkupata. Kwa hiyo ulikuwa unaona wapi update?
Hatuna pa kuangalia, tunazunguka tu mtaani sehemu gani ambayo tunaweza kupata sehemu tukaangalia.
Du.
Tutajia channel gani tunaimba njia nzima kuimba hiyo channel, tusisahau.
Msisahau.
Ndugu yangu,
Maskini.
kwenda huku, kwenda huku, simu tuliangalia sijui kwenye simu pale kwenye posti yao, sijui alitupigia, sikumbuki vizuri.
Mm.
Amekuwa first runner up kama mshindi wa pili.
Mm.
Kaka, mimi niliruka. Niliruka, nilifurahi sana. Niliruka kinoma. Mwanangu finally pata ushindi.
Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa a very big day. A very big day to me. A very big to our journey, to our music journey, to our dreams. I'm just using terminology ya wingi kwa sababu ilikuwa mimi ni yeye, yeye ni mimi. Ndio maana nasema hivyo. Kwa hiyo baada ya kushinda nikapata nafasi pia kuongea naye, mwanangu hongera.
Usiku huo.
Sikumbuki, nisiongee uongo, sikumbuki, lakini nilipata nafasi kuongea akiwa bado hajarudi.
Mm. Mm.
Kuongea naye, mwanangu hongera, amefurahi. Hongera mwanangu, wewe mwanangu, I knew utafanya, utaweka, umeona nini fresh. Sasa
Mm.
huko Dar es Salaam,
Mm.
mnajua Tanzania kuna, mnajua kama kuna vitu vinaendelea.
Na watu hawajui.
Watu hawajui, wanaojua ni wachache.
Wachache.
Tunafanyeje? Tunafanyeje sasa hapo ili unavurudi at least habari iwafikie watu, bwana kuna Mtanzania ambaye ametoka hapa Tanzania ameenda kufight katika nchi za watu na ameweza kufanikiwa kufika katika stage ile na kuipeperusha bendera ya Tanzania kwa ukubwa, kukaa mipango. Basi ndugu yangu, mimi na Nandy wangu kama kawaida kwenye simu hajafika, tunafanyeje? Cha kwanza kutengeneza group la WhatsApp Team Nandy.
Mhm.
Kaanzia hapo, posti kule kwa Nandy, Team Nandy, namba ya wanaotaka kuingia ambao ni namba yangu mimi.
Mm.
Watu wanataka kuingia kwenye team namba, namba yangu mimi ndio imekaa pale, na kwenye post yangu ya Instagram namba yangu mimi. Watu wakaanza kuingia. Watu wakaanza kuingia. Mimi pale ndio group admin. Yeye hayupo kwenye group Nandy, mimi ndio nipo kwenye group.
Eh. Hajui kama kuna group au anajua?
Anajua ndo mipango sasa.
Okay. Ah, okay.
Mimi ndo na manage ile group bwana, kuwakusanya wale watu kwamba bwana hivi na hivi inabidi support na nini. That was one plan. Plan nyingine tukatengeneza poster ambayo imemention mastaa karibu 90% wa Tanzania, ili yoyote ambaye ataona atakuwa na jicho ataweza kusupport. Tukishirikiana kwa ukaribu sana na MC Pilipili, kwa ukaribu mno.
Okay.
Swala la haya, ukitoka kule ukifika huku lazima waandishi wa habari waje kuhoji. Nani ana hiyo experience hiyo ni nani? Ni MC Pilipili. Akalibeba hilo jukumu. Unapofika huku utakiwa kuja kinyonge, inahitajika at least hata kamsafara.
Mm.
Ah, kaka wewe
Ndio. Hapo ameshachukua kitita chake cha milioni ngapi?
bado haijaingia kwenye account.
Lakini uhakika milioni kama 40 na.
Hamna mambo sijui techno, hamna mambo ubabaishaji hapo. Mzigo utaingia tu.
Mm.
Haya, mimi sasa hapo mimi mwanafunzi, sio kwamba na mzigo ndio hela zangu za kudunduliza hivyo hivyo. Kwa tunafanyeje? Haya, nikasema hapa. Nikaanza na nyumbani. Kamuita bi mkubwa. Bi mkubwa anamfahamu Nandy vizuri. Na ni mtoto wake, anamtaga mwanangu. Sasa anakuwa anakuja nyumbani.
Mm.
Mama mshikaji wangu ameenda kule na unajua na azima gari lako.
Ukazima gari la mkubwa.
Mama fame mwanangu huyo hapo. Tena dereva atakuwa yeye mwenyewe mama yangu. Hey! Paratiba bwana utakuwa yeye. Katoka hapo kwa mama mdogo wangu. Mdogo Modest. Mdogo rafiki yangu unamjua yule? Watu walikuwa wanamjua kwa familia yangu sana. Unamjua bwana huko na azima gari lako. Wanaona gari lake Mnyamwezi. Mwanangu, shida ni nini?
Gari ile hapa.
Hii hapa. Dereva usihangaike.
Mimi mwenyewe.
Gari la pili. Sasa tuna magari mawili. Tunafanyeje? Kamwita bro wangu anaitwa Kenneth, kakangu wa kwanza. Bro, inahitajika mapikipiki mengi hapa. Tunahitaji mapikipiki mengi. Kama mangapi? Kama 15 yasizidi.
Hey.
Ha? Haitakiwi kuwa jambo dogo.
Haitakiwi kinyonge.
Yaani inabidi tuforce. Fanya tufanyeje, utajua mwenyewe ni nani nani hiyo mapikipiki hayo. Bora na mapikipiki hayo yawe na watu ambao wamebebwa nyuma. Tunatakiwa kununua bendera nyingi za Tanzania. Tunatakiwa kununua skafu ya Tanzania ya kumvalisha Nandy. Tunatakiwa wawe na mavuvuzela pale airport anavyoshuka, patakiwi kuwa pa kawaida. Yani wanapokuja waandishi wa habari kuwa mavuvuzela hapo hapo msafara, afu to mimi nishamwambia mwanangu huko kila kitu fresh. Yaani wewe ukija huko ana wasiwasi, ngombe tulia. Tuko huku vizuri.
Kwa hiyo hapo sio Nandy ambaye anafahamika yani.
Hapana.
Hajatoa hata hit wala chochote hapo.
Hapana, hapana, hapana.
Okay.
Yaani hapo hapana, hamna, ndio tuna force. Tuna force habari ifike mjini. Ndege hiyo.
Usiku.
Siku sijui ilikuwa saa 4 sijui saa 5 ile. Kafika pale, kafika ndani kule, piga simu huko. Bado hajatoka. Chris, niko nimeshashuka. Nikamwambia tulia, tulia kwanza usitoke. Tulia. Watu sasa, wewe bwana kashafika. Wauni si unajua haelewi. Wauni ukiwapa maelekezo wanafanya bwana, huyu muuni mwenzetu, tunaenda kusupport. Si muuni yupo, bro wangu yuko pale kakusanya watu. Skafu iko hapo, alikuwa huko kuna mambo ya mavazi mavazi, akaongea na Bimdashi. Mama akamwambia, Nandy, vaa hivi na hivi na hivi na hivi, usivae hivi na hivi na hivi na hivi. Mama yake yuko pale, dada yake yuko pale. Tuko pale tunafurahi.
Yeah.
Hey, it's a family issue. A very big family issue. So kweli katokea ile inatokea pa waandishi wa habari mapicha huko mavuvuzela, watu hawaelewi ni nani huyu. Sababu hata kama unaona mtu ambaye tunamshangilia hamfahamu. Tunaforce. Watu wanashangilia.
Showbiz.
Sasa hivi mna muda gani hamjawasiliana?
I'm happy. Unajua nini? Tuna muda mrefu honestly, tuna muda mrefu sana.
Kama muda gani? Miaka mingapi? Miaka miwili,
Muda mrefu.
mitatu, minne?
Ujue ni kuona mara mwisho kuwasiliana naye kwa ukaribu karibu kidogo ilikuwa ni alikuwa anaanzisha studio yake. Kwa hiyo akanipiga simu, bana Chris, naomba nisaidie kunitafutia laptop. Kwa nikaenda nikanunua laptop nikamletea kwenye studio yake. Lakini baadaye kidogo ikawa kidogo, unajua tayari unakuwa msanii mkubwa, of course kazi zinaongezeka, ubizi unaongezeka na mambo
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba huo ushikaji ulivyopambana, mlivyo haso, mlivyofutana machozi, kwa sasa hivi huo ukaribu hamna kabisa?
Nisiseme kwa sababu mimi na Nandy hatujawahi tofautiana hata kwa mara moja.
Sawa, ndio.
Sijawahi gombana naye hadi leo hii ninavyokuambia. Sijawahi pishana naye hata kwa mara moja. Kwa hiyo nahisi mimi
Lakini
Unajua wewe unaelewa mambo ya wasanii.
Sawa.
Especially anakuwa na mambo mengi na
Hata sawa, hata ukiwa na mambo mengi vipi, kama una watu wako wa karibu lazima huwezi kuwasahau. Unaweza ukaniambia, unaweza ukawa na mambo mengi usipate muda wa kuwasiliana na bi mkubwa wako.
Of course it's a family.
So kweli. Sawa, mara ya mwisho labda, mara ya mwisho tumesema kwa ajili ya studio. Kwa hiyo katikati ule ukaribu wa kuja kumfuata ulipungua na ulikata kwa sababu yuko busy na kurekodi.
Ule uliisha. Ule uliisha zaidi.
Sawa. Nataka kufahamu pia pale hela yake ilipotoka, labda katika kiasi alichokipata wewe ulipata kama shilingi ngapi?
Salehe sasa kitu ambacho I don't know, sijui kwa jinsi ambavyo mimi nimelelewa.
Mm. Eh. Eh.
Mimi I did what I did
Mm.
kwa sababu she is a family. She was a family to me na alikuwa ni rafiki yangu wa karibu.
Mm.
Sikuwahi kufanya with the expectations za kusema kwamba katika fungu labda ninaweza nikaomba hata shilingi 50,000, no, shilingi 50,000.
Mhm.
Nilifanya kwa sababu ndio maana ya urafiki. Na kwangu pesa haijawahi kuwa kitu cha mbele. Kwa hiyo yes, hamna malipo yoyote katika kumfanyia mtu familia yako. Huwezi ukafanya jambo jema kwa
Hukufanya kwa ajili ya kulipa of course, sawa, ulifanya kwa ajili ya mapenzi ya ushikaji, lakini kibinadamu, yani hiyo ili kutoka moyoni kibinadamu kwa upande wake alitakuwa chochote kitu, yani lazima chochote kitu upate iwe kama kumbukumbu. Sawa. Labda alirudi kukuuliza maendeleo yako ya muziki kwamba Chris unaendeleaje mpaka sasa?
Of course nilikuwa najaribu kumtafuta mara nyingi sana, kumpigia simu kwa sababu mwenzangu kidogo alikuwa amepiga step ya mbele na nilikuwa nahitaji usaidizi wake kidogo katika mambo ya kwangu mimi especially ya muziki.
Mm. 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 Mm.
Na alikuwa kweli busy, project nyingi katika kujijenga na kuwa ile brand ambayo unaiona sasa hivi.
Mm.
Kwa hiyo ikawa kidogo ratiba pia zinakuwa ni ngumu kwake. Studio sessions, mambo mengi, wewe unanielewa.
Sasa hivi ndio vitu vimekuwa busy.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Kwa hiyo ule ubize, ule package, ile kujijenga of course, na nahisi ni kitu ambacho kinachukua muda, sio kitu ambacho hapo hapo kina nani. Kwa kidogo ukaribu ule ulianza kupungua kwa sababu she was so busy by the time. Nilikuwa najaribu kumfikia, nilijaribu kumconvince kidogo ili niweze kukutana na Ruge. Umeona kidogo alijaribu, lakini kwa bahati mbaya Ruge hakuweza, mimi hakuweza kunanili kukaa muda mrefu. Kwa hiyo akawa kidogo amenanili. Kwa hiyo nikajaribu kutaka labda kidogo tufanye hata nyimbo, you understand? Lakini pia ratiba pia
Kwa hiyo haukuwahi kufanya hata baada ya kutoboa, yani hakuwahi kufanya na wewe ngoma hata yoyote ile mpaka sasa.
zikawa. Naamini katika wakati, naamini katika kila jambo lina muda wake. Kwa hiyo kama sikufanya chochote na yeye, probably haikuwa ni plan, haikuwa muda sahihi, haikuwa muda mzuri wa sisi mimi na yeye labda kufanya kazi. Of course I tried. Ni tried kumtafuta, ni tried kumtafuta pia dada yake katika kupambania ili tuweze kufanya nyimbo, lakini ratiba bado zilimbana.
Mm.
Kwa hiyo nilivyoona kidogo ratiba na mambo yamekuwa mengi, nikawa kidogo nimeacha kuliulizia hilo swala mpaka leo.
Kwa hiyo yani in short upatikanaji wake ulikuwa ni mgumu, sio kama vile zamani ambavyo ulivyokuwa unampata.
Of course, yeah, ni kweli. Uliisha saa
Urafiki na familia yako na familia yenu yako na familia yake sasa hivi upoje?
hamna.
Hamna.
Showbiz.
Labda ni I just want to make it clear. Mpangaji ni Mungu, Salehe.
Mm.
Ukisahau hivyo utachukia kila mtu. Naamini kila mmoja ambaye labda ananisikiliza ana story yake, na kama aliteleza kwa namna moja ama nyingine na akajua ni makosa ya mtu, atakuwa amemkosea Mungu, kwa sababu Mungu ndio mpaji. Mungu akiamua, hamna mtu ambaye atazuia. Mungu akiamua kwamba wewe ni daraja la kumfikisha mtu, ukikataa, Mungu ana watu wengi, atamfanya Salehe akawa daraja la Nandy kuwa pale alipo.
Okay.
Unanielewa? Kwa hiyo Nadhani Mungu kama niko hivi nilivyo leo sio kwa sababu ya Nandy, wala hamna lawama yote ambayo inaenda kwa Nandy. Niko hivi nilivyo kwa sababu mkate huu ambao nimepewa kipimo hichi ndicho kipimo ambao Mungu aliona kinanifaa zaidi. Kwa sababu huwezi jua, ningepewa mkate ambao amepewa Nandy, probably nisingeweza kuubeba. Mkate huu ambao nimepewa labda ndio riziki yangu, na ninamshukuru Mungu kwa sababu kuna watu wengi sana wanatamani kufika ambapo mimi nipo hawajafika. Nipo ninafanya live show zangu vizuri kabisa, ukiangalia page zangu napata kipato. Nipo nafanya biashara zangu napata kipato. Nipo naendelea kupambania ndoto zangu nikiwa na furaha na amani. Nipo nikiwa sina chuki wala hasira ya mtu yoyote, maanake sina mzigo nilioubeba, kwa sababu kumchukia mtu sio kumkomoa yeye, ni kujikomoa wewe, kwa sababu anayeumia roho sio yeye, anaumia roho wewe, wewe ndio unaobeba huo mzigo. Kwa kwangu mimi maisha haya ni ya furaha zaidi. Kama Mungu amepanga chochote, Salehe, utaweza kuzuia?
Huwezi kuzoea.
Na wewe ukianza kufikiria small mind ndio wanawaza binadamu wamewakwamisha. Big minds wanajua kwamba in the right time ataweza kufanikiwa siku moja, as long as anaendelea kutembea, kuna sehemu atafika, kwa sababu mkaa bure ni tofauti na mtembea bure. I'm still walking and I know I'm heading somewhere, na inawezekana nisifike, lakini hapa nilipo namshukuru Mungu. Unanionaje hapa?
Nikuona uko vizuri.
Nimepoa, simuona? Kwa hiyo nadhani asiwepo yote mtu katika kufikiria jambo lolote, sio kwenye scenario hii, kwenye scenario yote ya maisha yako, ondoa neno mwanadamu. Unakuwa ukiweka neno mwanadamu umemkosea Mungu, kwa sababu utakuwa uamini uwezo wa Mungu na muamini uwezo wa mwanadamu. Sisi Wakristo tunasema hivi, amtegemeaye mwanadamu amelaaniwa. Kwa mimi siko kwenye kundi la kulaaniwa, namtegemea Mungu.
Showbiz.
Asante kwa kuja tena kwenye Showbiz.
Thank you so much, my brother. I'm so happy.
Okay. Bana, mimi naitwa Saleh Classic. Tulikuwa na Chris Lunda, amekuja kutambulisha rasmi video yake mpya ya ngoma inaitwa Milele, lakini pia tumepata exclusive kwa mara ya kwanza ukaribu ambao alianza nao akiwa kama mshikaji wake wa kawaida Nandela Nandy, jinsi ambavyo alivyopambana, alivyopambania ndoto zake mpaka kufikia hapa leo. Then pia tunakutana kesho saa 1 kamili kupitia Showbiz ndani ya Zamaradi TV.
Show, showbiz, show, show, showbiz. Kipindi Jumatatu tu Ijumaa. Pata bali zote za mastaa. Muda ni saa 1 na ni saa. Show, show, showbiz. Kipindi Jumatatu tu Ijumaa.
Showbiz kila Jumatatu hadi Ijumaa hapa hapa Zamaradi TV.
Washa TV yako, fumba macho yako.